Mtu ni kumbafu sana na nitamunyorosha. Kwanza amenijaribu, atajua hajui. Alale. Atajua hajui. Vihiga hoye! Vihiga hoye! Nyinyi mnataka mtu atuletee ukabila Kenya hii? Wewe mtu pepo chafu ya ukabila, wewe hauna nafasi katika Kenya hii. Ama mnasemaje watu wa Vihiga? Si tumeungana? Si tumeshirikiana? Watu wa kutoka Coast, watu wa Northeastern, watu wa Central Kenya, watu wa Rift Valley, Western hii, Nyanza, Eastern, sisi ni ndugu moja, tusikubali wajinga watu wa kuletea sisi ukabila.
Rais wa Kenya anaongea mambo ya mwili, ati mtu amekonda, ati mtu amenona. Ati rais anasema ati wasichana wametiwa mimba. Sasa hiyo ni mambo ya watu binafsi, si ndio? Si wanaendelea kuwekwa mimba? Ati unasimama juu ya gari kusema ati kuna mtu hana bibi. Sasa hiyo inahusu wewe nini? Wewe si uko na bibi yako? Kama mwingine hana, what is your problem? Wewe ongea mambo ya hospitali, ongea mambo ya masomo, ongea mambo ya barabara, ongea mambo ya deni, ongea mambo ya usalama. Wewe umetoka juu unaongea mambo ya ujinga na mambo ya utoto. Ati unasema ati mwingine hana watoto. Si wewe uko na watoto wako? Hata kama hana watoto inakuudhi nini? Wewe Kasongo, pilipili usiosila. Eh? Sasa wewe William Ruto umeanza vita na ile watu wako na mwili kubwa. Sasa sisi nasema sile watu wote tuko na mwili kubwa hatuwezi chagua Kasongo. Si ndio? Wamama mpo? Wale wamama wetu warembo, unajua Kiafrika wamama kuwa na mwili kubwa tunafurahia, tunajivunia. Wewe William Ruto, shida yako ni gani na wamama? Shida yako ni gani na wale watu wamepewa mwili kubwa na wale wamama warembo wamepewa mwili mzuri na Mungu, msimame. Wale wamepewa mwili na Mungu. Sasa Kasongo, Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wewe Kasongo unatukana hawa mama, ati unasema hao ni fala, ati unasema ni wajinga, ati walipewa mwili kubwa na Mungu. Sasa wewe kaa na mwili yako, wachana na wale walipewa mwili sawasawa na Mwenyezi Mungu. Na nyinyi wa mama muko na mwili kubwa, nyinyi ni warembo sana, na wapenda sana wamama, mukae namna hiyo. Asanteni sana. Kasongo aende asiende? Aende asiende? Sasa wewe mambo ya Mwenyezi Mungu unaingilia wapi?
Alisema kwamba ati sisi tuende gym, kwamba sisi hatufanyi mazoezi. Mimi ningependa kuuliza Kasongo, hii gym anaendanga inanyoanga mpaka nywele? Eh? Hii gym ya Kasongo inanyoa nywele? Hii gym ya Kasongo ni kinyozi. Yeye ni bure, sio bure? Na nyinyi mnajua vile watu wa gym wanakaanga, si ndio? Wanakuanga wameunga, si ndio? Hebu boss kuja hapa bana. Wewe unaendanga gym? Kasongo anakaa hivi kweli? Sasa huyu Kasongo aache kutubeba ufala bana.